Wakazi wa eneo la Jerusalem huko Mlolongo katika kaunti ya Machakos wanamtaka mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuchunguza madai ya unyakuaji wa ardhi ya umma. Mzozo huo unahusisha kanisa moja pamoja na jamii ambao sasa wanashutumu uongozi wa kanisa kwa kunyakua ardhi ya umma. Wakazi wanasema kipande hicho cha ekari moja kilikusudiwa miradi ya kituo cha afya ya umma, kituo cha polisi, kanisa, msikiti, lakini kanisa hilo badala yake limedai umiliki wa sehemu nzima. Katikati ya mabishano hayo pia ni tishio la uongozi wa kanisa kwamba msikiti hauwezi kuwekwa ndani ya ardhi hiyo. Kulingana nao, wanajamii waliitenga sehemu hiyo kwa ajili ya mambo ya ufanisi pekee.
Accordingly vile inavyofaa, tukaikatakata vile subdivision was done clearly, tukakatakata and all public utilities zikakuwa zimetengwa. Tulitenga sehemu mbalimbali including AP camp, Chiefs camp, kanisa, msikiti na playground. As we allocated church AIC, huyu pastor tumeshangaa zaidi ya mshangao kuona mtu anaharibia kanisa jina na kuteka mahali ambapo si pake. Tukashindwa, tunawezaje allocate mtu kanisa alafu sasa wakati amejua ni kanisa ameanza kuingia kwa public utility zingine ambapo hatuwezi mkubali.
Tunaomba serikali iingilie kitu katikati. Huyu mtu anatumia, kuna goons wanamtumia ambao walifukuzwa Mandubat, wako ready, wanataka kukatakata hii shamba iko hapa, na kwa sababu sisi tuko hapa tunakataa wasikatekate shamba yetu.
Huyu anataka kupora, anasingizia ni kanisa inataka kunyang'anywa, na sisi ndio tulimkaribisha wapi? Hapa tulimkaribisha akae awe mkaaji kama sisi, lakini kanisa ikaendelea tu kuwa imekuwa ile kukua, kanisa ameshaingiza watu, ikawa sasa ni kama wanataka kutunyang'anya.
Kinara wa chama cha